Kwanza kabisa kocha kaondoka mapema, tuanzie hapo moja kwa moja kabla ya kuzungumzia kikosi ambacho kimeondoka leo kuelekea pale Tunisia.
Yeah. Yeah, kwanza mwalimu aliondoka wa kwanza kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambapo yeye amekulia kwa muda mrefu kwa sababu ni raia wa Tunisia. Alafu cha pili, Young Africans katika mchezo wa mwisho katika uwanja ule dhidi ya Club Africain, yes, aliweza kwenda kupata ushindi wa goli 1-0.
Club Africain.
Anaenda kucheza dhidi ya US Monastir. Young Africans katika mchezo wa kwanza, kama unavyojua mchezo wa kwanza katika group stage unahitaji kuwa na mahesabu mengi zaidi au mahesabu makali zaidi. Kwanza ni timu wa kuweza kuchukua alama katika uwanja wa ugenini. Young Africans akifanikiwa kuchukua alama moja katika uwanja wa ugenini inaweza ikawa ni moja kati ya kumfavor yeye kuelekea eneo la mbele zaidi. Nadhani katika mchezo huu Young Africans wameondoka mapema zaidi, maanake wanaenda wanakuwa na siku 6 mbele, kama siku, sio siku 6, siku 5 mbeleni. Yes, mpaka wafike, maanake wanakuwa na muda mrefu zaidi ya kujiandaa kule kwenda katika mchezo huo. US Monastir sio timu ambayo unaweza ukasema ina platform kubwa katika ligi ya Tunisia au sio timu ambayo ina historia kubwa katika ligi ya Tunisia, bali ni timu ambayo inaweza kwenda kucompete na Young Africans na kuweza kupata ushindi. Always timu kutoka kaskazini mwa Afrika imekuwa ikiwa inasumbua zaidi timu kutoka Afrika Magharibi, Mashariki, hata Afrika Kusini. Lakini kitu ambacho Young Africans watakwenda kukifanya, jinsi gani ambavyo wataenda kwenda kuapproach mchezo ule. Moja ni jinsi gani ambavyo utajiandaa kwenda katika mchezo ule in term ya bench la ufundi, wachezaji wenyewe waenda kosa baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa katika mchezo uliopita dhidi ya Club Africain, Bedan Morrison, Faisal Salum waenda kukosekana. Hiyo nadhani haitakuwa kama ni pengo kubwa zaidi kwa mwalimu, kwa sababu ana wachezaji ambao wanaweza kwenda kumpa ubora wale wachezaji ambao hawakuwepo katika mchezo ule. Stephane Aziz Ki anaweza akawepo kati ya mchezaji ambaye anaweza kwenda kumoffer ubora mkubwa zaidi. Mtu kama Tuisila Kisinda, Jezi Moloko, ile energy yao pembeni mwa uwanja inaweza kwenda kumpa Nabi option nyingine zaidi in timu ya kuwa press US Monastir kuanzia eneo la mbele, na wakati US Monastir wanasinzia Young Africans wakifanya counter attack, zile kasi yao au speed yao inaweza ikawa ni favorite kwa upande wa Young Africans, au inaweza ikawa ni mtaji mkubwa kwa upande wa Young Africans. Kazi kubwa ambayo anatakiwa kwenda kuifanya, jinsi gani ambavyo ataenda kwenda kuapproach mchezo. Mchezo wa group stage unatakiwa kuwa na mahesabu makali zaidi. Kwanza ujue jinsi gani ambavyo unaenda kucheza katika michezo ya ugenini, hata at least kusecure alama moja ambayo inaweza ikawa ni moja kati ya advantage kwa upande wao katika eneo la mbele. Katika msimu uliopita Simba katika eneo la group stage tuliangalia jinsi gani ambavyo alama moja walipata katika uwanja wa ugenini iliweza kwenda kuwasaidia wao yes kusonga katika hatua inayofuata.
Saidia.
Nadhani Young Africans wana wachezaji ambao ni quality kubwa zaidi, wana experience katika mashindano haya, Stephane Aziz Ki, Yannick Bangala, Aucho, lakini ile quality sasa Nasreddine Nabi anataka kwenda kuiunganisha ndani ya kiwanja na kwenda kumpa kitu ambacho ni bora kwa upande wake na kusaidia Young Africans kusonga mbele katika hatua hii ambayo watoa katika hatua makundi kuelekea katika hatua ya robo finali.
Bwana, sawa kabisa, lakini tukija kuzungumzia sasa kiujumla, mara ya mwisho klabu ya soka ya Yanga kutinga kunako hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ni miaka 4 iliyopita, Alexander, na kwenye kundi lao kama kumbukumbu yangu iko vizuri, walishinda mchezo mmoja, lakini pia wakatoa sare mchezo mmoja pamoja na kuwapata alama 4, na walikuwa nafasi ya mwisho kwenye kundi lao. Sasa hivi tunasema kwamba kuna mabadiliko makubwa, lakini pia ni kipindi kirefu hawajatinga kunako hatua ya makundi. Labda una kipi cha kuiona klabu ya soka ya Yanga chini ya kocha mpya, lakini pia chini ya uongozi mpya, chini ya Rais Engineer Hersi Said na wachezaji wapya ambao wako pale, ambao tunasema kabisa kwamba wana deni kubwa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Na kama ulimsikiliza vizuri, Ally Kamwe alisema kwamba wana matamanio ya kufika kunako hatua robo finali kunako hatua hii hapa nazungumza kwamba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Yanga sasa hivi ni tofauti katika maeneo mengi sana Godi. Ukiangalia Young Africans wana tofauti gani tofauti na ile ambayo umeizungumza ambayo iliweza kushinda mechi moja tu katika eneo hilo ya, lakini ukiangalia kipindi hicho ya kipindi hicho ndo kina Obrey Chirwa, si ndio?
Kwenye kundi lao. Na waliruhusu magoli 13.
Ya akina Hamisi Tambwe ya ndo kipindi cha mwisho cha Young Africans kushiriki, ambao ni wachezaji ya wakina Kamusoko ya kwa upande wangu walikuwepo ni wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini bado walikuwepo hawana CV kubwa katika michuano hii ya kimataifa.
Akina Hamisi Tambwe wale. Akina Kamusoko pia wale.
Lakini ukizungumzia Young Africans sasa hivi na mtu kama Aziz Ki ambaye aliweza kuchezea ASEC Mimosas katika tunafahamu msimu Wa mwisho wakati anachezea ASEC Mimosas ni moja ya timu ambayo iliweza kuvuka katika hatua ya makundi na kuelekea katika hatua ya robo fainali.
Ni msimu uliopita ambao
Kwa hiyo
walibaki pale kwenye hatua makundi, maana ukiangalia kwenye kundi lao walikuwa na klabu ya soka ya Simba, Gendarmerie pamoja na Berkane. Berkane pamoja na klabu ya soka ya Simba wakasonga mbele, wale waliishia kunako hatua ya makundi tu wenyewe.
ndo akasonga mbele, waliishia katika hatua ya makundi. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana na potential katika kikosi chao cha ASEC Mimosas. Lakini ukirudi tena ukiangalia baadhi ya wachezaji wengine ambao wapo, unazungumzia wachezaji wengi ambao wamecheza AS Vita ile ya moto ambayo iliweza kufanya vizuri katika hatua ya CAF Champions League. Kwa hiyo naona kwa kiasi fulani ukizungumzia Yanga ya sasa hivi wana wachezaji ambao kwa kipindi cha hapa karibuni tumeweza kuona katika michuano hiyo na tumewatambua huko, ndio maana wakaja Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho naona kama ni advantage. Wana nafasi ya kuweza kwenda kusonga mbele, lakini sioni nafasi ya kufika mbali zaidi. Ya kusonga mbele wanaweza wakasonga mbele, wana wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kwenda kuwasaidia. Djigui Diarra golini, mmoja mchezaji mzuri ya eneo la backline pale pia tunaona kabisa wakina Lomalisa ni mmoja ya wachezaji ambao wana experience, lakini pia hata katika eneo la kiungo ndo mahali ambapo pana decision ya timu ambapo pamejawa na wachezaji ambao wana experience kubwa. Unazungumzia kina Aucho pamoja na kina Ziki kule mbele, unazungumzia kina Fiston Kalala Mayele ya pia ni mmoja wa wachezaji ambao wana experience na mashindano yenyewe. Kwa hiyo naona kwa kiasi fulani Yanga sasa hivi naona ni ina utofauti mkubwa na hiyo Yanga mara mwisho ambayo ilifika hatua ya makundi na kumaliza wakiwa na performance mbovu katika kundi lao.
Kuambulia alama 4.
Naona wana uwezo wa kuweza kwenda kutoa challenge katika grupu lao na mwisho wa siku kuweza kwenda kufika mbali zaidi.